Zaidi ya miche 700 imetolewa kwa wananchi wa kijiji cha Lukokoda na mengine ikipandwa katika taasisi mbalimbali ikiwemo shule ya msingi na sekondari Lukokoda, ofisi ya kijiji na kata Lukokoda, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Hayo yamejiri Februari 2 mwaka huu katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kwa wilaya ya Tandahimba amefanyika katika kijiji cha Lukokoda. Akizungumza na Chivihi Media, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, ndugu Idrisa Nanila ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa ameyasema haya.
Tumekuja Lukokoda kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona tuifanye hapa kwa nafasi ya wilaya kwa jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nilikuja kama mgeni rasmi, na tulivyokuja tulianza zoezi la upandaji wa miti katika shule za sekondari na msingi pamoja na ofisi ya kijiji cha Lukokoda pamoja na ofisi ya kata Lukokoda. Tumekuja kwa dhamira kubwa ya kuadhimisha miaka 48 kwa sababu chama hichi kimefanya kazi nyingi sana hasa kwenye maendeleo. Tunatimiza miaka 48 leo, lakini tulikuwa pia tuna mabadiliko makubwa sana katika nafasi za kiuongozi. Moja ni kumpata rais ambaye ni anatokana na jinsia ya kike au mwanamke, mama yetu Samia Hassan Suluhu, ambaye pia tarehe 19 mkutano mkuu wa CCM Taifa ulimpitisha kama mgombea pekee wa nafasi ya rais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu wetu wa uchaguzi mkuu. La pili, na amepitishwa na mkutano mkuu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya maendeleo kwa miaka minne. Ujenzi wa miundombinu kama Tandahimba tuna ujenzi wa barabara ambayo inatoka inakuja mpaka Tandahimba, Tandahimba inakwenda mpaka Nanyanga, Nanyanga Mauta mpaka Newala, Newala mpaka Masasi. Lakini la pili ni usambazaji wa elimu, miundombinu ya elimu. Kumekuwa na utolewaji wa elimu bure, lakini pia kumekuwa na ujenzi wa madarasa ya kutosha, uanzishwaji wa shule za sekondari ambao ni shule maalum kwa form 5 na form 6, lakini pia ujengwaji wa chuo cha VETA maeneo ya Kitama. Haya yote ni maendeleo ambayo Mama Samia amekuwa ameyafanya. Lakini nisisahau kusema kwamba uuzwaji wa korosho kwa bei kubwa. Korosho mwaka huu imeuzwa kwa bei kubwa na wananchi wengi wamelipwa. Ziko changamoto ambazo nafikiri serikali inaendelea kufanyia marekebisho na maboresho. Kwa hiyo hayo yote yamekuwa ni sehemu kama ya mafanikio katika chama chetu kufikisha miaka 48. Lakini kubwa zaidi nisisahau kusema juu ya amani na utulivu wa nchi yetu. Tumekuwa tuna amani kubwa na utulivu. Tunaona wenzetu Kongo wanapigana, wanakuwa na uhasi, wanakuwa na vurugana, lakini sisi kwa miaka yote tumekuwa tukidumisha amani na msingi wa utulivu katika nchi yetu kwa umoja.
Sambamba na hayo, Nanila amefungua na kupandisha bendera katika ofisi ya kijiji cha Lukokoda ambapo zaidi ya shilingi milioni 3 zilizotokana na ushuru zimetumika kufanya ukarabati huo. Katika hatua nyingine, viongozi wa serikali pamoja na wanachama wa CCM waliohudhuria katika maadhimisho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru mgeni letu rasmi, mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, ndugu Idrisa Nanila, kwa kukubali mwitikio wa kuja katika kata hii ya Lukokoda, na kweli kuna mazuri mengi ameyazungumza. Kikubwa ni kupitishwa katika mkutano mkuu wa CCM Taifa kwamba mgombea wetu wa pekee wa urais ni Mheshimiwa Dr. Samia, na kwamba wananchi wote na wana CCM wote waweze kukaa tayari kwa kumchagua. Hilo ndio kubwa. Lakini pia lingine ni kwa kata ya Lukokoda kujiandaa na kushiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu kuanzia mwezi wa 10. Tunashukuru sana kwa sherehe hizi za wazazi kwa sababu zimekuwa zikileta hamasa kubwa kwa wananchi kimaendeleo, lakini pia kiuchumi na kikubwa zaidi kimazingira, kwa sababu leo tumeshuhudia miti mingi tumeipanda katika ofisi ya kata, shule ya sekondari, shule ya msingi. Yote haya ni maendeleo ambayo nchi yetu inaendelea kuya.
Tunamshukuru sana, tumefanya naye kazi vizuri, amepanda miti, ametuunganisha ambapo palikuwa na vipande vya kisiasa, ametuheshimisha vizuri, na sisi tunamtakia safari njema, afikishe ripoti hii kwa viongozi wetu wakuu ambao yeye mkono wake mrefu unafika huko. Tuna imani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafanya kikao pamoja na mjumbe wetu Baraza la Taifa huyu, atamwambia kila jambo liliopo katika wilaya ya Tandahimba.
Wajumbe wote waliohudhuria hapa wameifurahia hii sherehe, na sisi kama wana CCM jambo hili tunaomba sana liendelee kufanyika katika kata yetu na kata zingine, maana inaleta faida kubwa, wananchi wanapata kuelewa kile ambacho kinafanywa na Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wake. Kwa hiyo jambo hili lisiachwe, na tukushukuru pia mgeni rasmi ambaye umekuja hapa, umeongea vizuri na unaonesha Umekomaa kisiasa. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa Lukokoda, tunapoona sherehe kama hizi zinakuwepo, tujitahidi kuhudhuria kwa wingi.
Kutokea Lukokoda, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdalla, Chivihi Media.